Sasa nataka kuwaomba hivi, ndugu zangu na dada, vile kiongozi Mheshimiwa Gachagua amesema, tunataka kuwahutubia wale wa vuvuzela na mapango, weka kidogo chini tusikizane. Tumeingia hapa siku ya leo tukiandamana sisi wote kwa sababu tumeanza safari ya kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Wangapi wanakubaliana sasa ni wakati wa kubadilisha uongozi? Kwa sababu ya shida ambazo tumepata na kwa sababu ya uongozi mbaya na duni wa wale ambao wako katika mamlaka. Mheshimiwa Rais jana amesema eti hakuna wajinga Kenya. Mimi nakubaliana na yeye, hakika hakuna wajinga Kenya. Si tunakubaliana hakuna wajinga Kenya? Sawa, kwa sababu sisi wote ni waerevu, tunaweza kuona vile serikali imekuwa ngumu kwao kuendesha katika nchi yetu. Elimu imeharibika, watoto wetu wengine wa grade 10 bado hawajaenda shule. Kweli ama uongo? Matibabu tuko na shida. SHA inafanya kazi? Kama wewe unajua SHA inafanya kazi, inua mkono nikuone. Haifanyi kazi. Sawa sawa. Nyinyi ndio wa kusema ukweli, kwa sababu nyinyi ndio mnapata huduma ya serikali. Kwa hivyo tunataka kuwaeleza wenzetu katika serikali yale mambo ambayo yanafanyika, hasa mambo ya aibu ya kuuza vyeti vya usafiri hapa nchini Kenya. Tunaleta watu ambao si wa Kenya, tunawapea ID cards, tunawasajili hapa, alafu wengine tunawapea passport, na wale tunapea passport wengine ni wakora, wahuni ambao wana sifa mbaya, wanatuharibia sifa ya nchi yetu. Wananchi, mnakubali nchi yetu itendewe hivyo? Hebu nione wale mnasema hatutaki, hatutaki. Na serikali waelewe hivi, wao wako na mamlaka ya kutawala nchi, lakini nchi ni yetu sisi wote, na tuna haki kusema yale ambayo tunayasema siku ya leo. Mwisho, nataka kuambia wale wenzetu wa polisi, hata wale wengine ambao wako hapa, wao pia ni Wakenya, ama namna gani? Wengi wanasumbuka kama wafanyakazi wa serikali Kenya hii, wanakatwa SHA, wanakatwa housing, taxation imeenda juu, mwezi huu NSSF imeenda juu, wako na shida. Sisi tunataka serikali kwa sababu tunataka kurekebisha haya maneno. Tunataka kwa kutoa hii SHA, turudishe mfumo tulikuwa nao wa kutoa afya. Tunataka sisi kutoa hii maneno ya housing, tutengeneze mpango ambao unawasaidia Wakenya wafanyakazi kupata ajira kidogo katika payslip yao. Tunataka kazi kwa sababu tunataka kulainisha elimu. Wananchi, mko tayari kabisa kwa mabadiliko? Hebu sasa tuseme kwa kauli moja, hawa ni one term, na tuambie sawasawa goodbye. Sisi tuko tayari kuendesha serikali. Harambee! Asante Gilgil, nimekuja hapa na viongozi wengi sana wa chama cha Jubilee chetu, wengine pia ni viongozi wajumbe wa bunge. Mheshimiwa Obadia huyu ni mjumbe wa bunge kutoka Bobasi. Mheshimiwa Senator Richard Onyonka ndio yule pale. Meandamana. Mheshimiwa Onyonka. Tuko hapa na viongozi wa chama chetu cha Jubilee, Bwana Kioni yuko pale, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kemosi, chairman wa Jubilee wote kutoka pande hii Kiambu, nimeona hapa Nyandarua na wale wengine. Kiongozi wa vijana wa Jubilee Angel Mbuthia ndio yule. Sisi tunaandamana na tunakubaliana vile tumezungumza hapa, sisi wote viongozi tutashirikiana kuhakikisha kwamba tumeleta mabadiliko yale ambayo Wakenya wanahitaji. Kule mbele labda tutapata nafasi kiongozi mmoja kutoka pande hii upande la Ufa kutoka kwa Jubilee, Secretary General wetu Mheshimiwa Ole Kenta atuzungumzie. Lakini kwa wakati huu wananchi ninawashukuru. Lakini la mwisho kabla sijaondoka hapa, sisi tumekuwa na mikutano wiki hii vile Mheshimiwa Rigathi amesema. Sisi kule tuliamua kwamba kwa sababu serikali haitaki kulinda mikutano yetu, tutalinda mikutano yetu sisi wenyewe. Mumeamua hivyo? Mtu akija kuharibu mikutano yetu, tunawafundisha adabu. Tumekubaliana? Wangapi wanakubaliana kwamba tuwafundishe adabu? Sisi hatuingilii mikutano ya mtu na mtu asiingilie mikutano yetu. Sisi tutatii sheria na tutafuata sheria vile katiba inasema.
Kwa sababu kila mtu ako na uhuru wa kuzungumza na kufanya mipango yake ya kisiasa. Wenzangu wote wa hapa, kina Salome, kina Charles Mburu, viongozi wa Jubilee, na washukuru. Tushirikiane na wengine tujenge taifa letu na tukae katika safari hii ya kuleta mageuzi na mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Mungu na awabariki. Asante sana. Harambee! Harambee! Asante.
Asanti mama wetu, gavana wetu wa hapa nyumbani, kiongozi wa kitaifa, the Honorable Martha Wangari.
Gilgil oye! Nakuru oye! Nasema Nakuru sababu hata tukiwa Gilgil hapa ni Nakuru County. Naomba mabango iende chini, wale wako kule waweze kuniona. Mambo.